Sana ndugu zangu wananchi watukufu, na nimefurahi sana kwa sababu tumepata mwaka mpya ambao wengi walipoteza maisha au kufanikiwa, lakini sisi hatuna budi ya kusema asante kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu tumepata fursa ya kuona mwaka mpya ambao ni mwaka, ijapokuwa katika nchi yetu tuko ndani ya machozi, tuko ndani ya majonzi, bali tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Lakini shabaha yangu ya siku ya leo ya kupanda kwenye media ni kutaka kumjibu Bwana Moise Nyarugabo, huyu apôtre wao anaitwa Gitwaza, na communauté ya Kinyamulenge inaishi Canada na inaishi Marekani. Mtu wa kwanza nataka nianze kurépondre, ni mjibu Nyarugabo, na mjibu na kuanza kumcorriger Bwana Nyarugabo kwa maintervention zako zote umesema neno nyinyi Wanyamulenge mnaonewa kwa sababu ya apparence yenu ya Kitutsi, na nyinyi ni Watutsi na kwelikweli ni Watutsi, lakini kinataka nisaishe jina Tutsi ama Hutu katika nchi yetu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ni jina la kigeni, kwa sababu katika Kongo tuko 450 tribu. Appellation ya Hutu na Tutsi haikuwaki na haikukuwaka, lakini tunakuja kusikia kutoka kwako wewe Bwana Nyarugabo, unasema nyinyi Wanyamulenge mnaonewa kwa sababu ya apparence ya Kitutsi, na nikikumbuka katika fikra zangu appellation ya Hutu et Tutsi zinapatikana katika nchi ya Rwanda na nchi ya Burundi. Comment expliquer appellation ya mot Tutsi inaletwa katika Congo, imekuja na kitu gani? Na wakati unapoongea nyinyi ni Watusi, automatiquement Bwana Moise Nyarugabo, wewe ni Mnyarwanda ambaye uko katika nchi ya Kongo, kwa sababu jina Tutsi halikukuwaga katika historia la Kongo, kwa sababu Kongo yetu tuko na 450 tribu. Appellation ya mot Tutsi et Hutu haiko na haitawahi kuwa, na kama hiko kwa sasa inaletwa na nyinyi ambao muko watu muko na nationalité douteuse, kwa sababu appellation ya mot Tutsi et Hutu hiko katika nchi ya Rwanda ambao kuna makabila mawili, kuna Wahutu, kuna Watusi na kuna wale Wambote. Burundi nako kuna Wahutu, kuna Watutsi, kuna wale Wambote, kabila tatu. Lakini Kongo kuko 450 tribu. Comment appellation ya mot Hutu et Tutsi itakuja kuapparaître? Na ndio hapo nataka kucorriger, na kwa kupitia hiyo phrase yako inakuonyesha wewe ni nani automatiquement. Na kitu cha pili ambacho nataka nikuje kuongelea ni nini, Bwana Moise Nyarugabo? Unakuja kuongea katika interview zako kusema ya kwamba ni vyema tuishi pamoja kama ndugu au dada kaka, na kama hatutakubali kuishi pamoja tutakufa sote kama vile wajinga. Kweli, kwa jambo lingine unaweza kuita Wakongomani ni wajinga kwa sababu Bwana Moise Nyarugabo ulipata nationalité ya bure, ambao katika historia ya watu kupata manationalité mudunia mzima hatujawahi kusikia nationalité collectif. Lakini aujourd'hui unatuambia tunakuwa wajinga. Okay, lakini kitu ambacho tunataka kukwambia ni nini? Sisi Wakongomani hatuko wajinga, na kwa sababu Wakongomani tuko na esprit ya kulea watu. Cha kwanza hicho, na kitu cha pili ukaongea mu discours yako kusema ya kwamba mkakaa chini wewe na Azarias Ruberwa wakati mliformer zone ya Minembwe. Unaformer zone ya Minembwe en tant que qui? Kama nani? Kongo yetu ni pays laïque indivisible, na hakuna mtu atakuwa na mamlaka ya kugusa hata kidogo ya ardhi ya wananchi wa Kongo. Hicho ni kitu ambacho nataka niache na kuonyesha Bwana Nyarugabo. Na tena usiwahi kurudilia kuanza kuongea maappellation ya Tutsi na Hutu. Mkongo haikuwaki. Kama si vous êtes Rwandais, sema vous êtes Rwandais. Mais kutuambia appellation ya Tutsi et Hutu Mkongo haiexiste. Hiyo ni kitu ambacho nataka niache na kuonyesha na nikurépondre hiyo maneno yako unaongea. Naenda kwa Bwana Gitwaza ambaye anaitwa ni Gitwaza, Apôtre Gitwaza. Cha kwanza, Bwana Gitwaza iko na Gitwaza ni apôtre wa kanisa la Zion. Hiyo Zion Temple yake utaiona iko wapi? Iko Burundi, Ngagara quartier neuf, ambao kuna ndugu zao Watutsi.
Hivyo hivyo tukienda tena iko Rwanda na ni kanisa kubwa ya Rwanda ya Bwana Gitwaza. Lakini comment expliquer, ukiangalia Zion Temple yake, ukiangalia Minembwe, haiko Minembwe, haiko Vibokoboko. Sasa comment expliquer, Bwana Gitwaza, unaweza kuja kuongea mbele ya kusema ya kwamba katika dunia hii ni nchi tatu ambazo Mungu aliwapatia nchi. Ukasema ya kwanza ni Israeli. Mungu alifukuza wananchi wa pale kwenye Israeli hiko, wakafukuzwa wakawekwa Waisraeli. Ukasema watu wa pili ni Wamarekani. Wamarekani, hiyo nchi ya Marekani ilikuwa ya wa Red Indian. Mungu akawaambia Wamarekani, wakafukuza wa Red Indian, Marekani wakachukua. Na ukasema kitu cha tatu, nyinyi Wanyamulenge ndio taifa la tatu mumepewa na Mungu ardhi ya Fizi. Wacha nicheke. Bwana Gitwaza, uko Munyarwanda na affaire ya Kongo na Fizi ina iko kwa wananchi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Huyo Mungu mwenye unaomba, mwenye anawapa nyinyi Wanyamulenge, aseme mfukuze kabila la Wabembe, nyinyi Wanyamulenge mukae hapo. Ninakuhakikisha huyo Mungu, uende urudi tena upige magoti umwambie Mungu akupatie maneno mazuri, kwa sababu huyo Mungu wewe unaomba, hata hao hiyo kabila la Wabembe na Wafuleru na wengine wanaomba huyo Mungu unayoomba wewe. Na usifikirie ya kwamba huyo Mungu ambao unataka kudiaboliser, kwa sababu esprit ya nyinyi ndugu zetu ni kutaka kudiaboliser. Huyo Mungu aliwapa watu, kila watu na nafasi yao. Huyo Mungu alisema usikubali mgeni achukue nusu ya ardhi yako. Huyo Mungu alisema ya kwamba usikubali jiwe likuwe juu ya jiwe lingine. Sasa unafikiria huyo Mungu alikuambia we ukuje unyang'anye Fizi ikuwe ardhi yako? Wewe ni mjinga. Kwenda uombe vizuri. Territoire ya Fizi, province ya Sud Kivu, ancien Kivu, kila watu wanajulikana na udongo wao, na hakuna mahali udongo wa Fizi utaenda utapelekwa na wageni. Hiyo kitu mulipata nationalité, nous acceptons, il y a pas de problème, mais kama ni udongo munatafuta, mes très chers frères, je le dis et je le répète encore, musahau ardhi ya Fizi, ardhi ya Sud Kivu, Uvira, Burega, Kalehe, Bunyakiri, Nord Kivu yote ni fasi ya wananchi wa Kivu ambao makabila ya hapo inajulikana. Hiyo ni kitu ambacho nataka nikujibu Bwana Gitwaza. Na kikubwa, huyo Mungu wako unaanza kuweka pale kudanganya. Wende muombe kama ni Mungu wa mapepo. Kazi yako. Kwa sababu kuna zile taifa na Mungu aliweka kila watu na taifa lao. Msiwahi kukanyaga wananchi katika nchi yao. Hiyo ni kitu kimoja. Ile Fizi, Uvira, Luvungi, Sange, Kamanyola, Bukavu, Kalehe, Burega, Itombwe, Nord Kivu, hizo parties zote za Nord Kivu na Sud Kivu ziko na makabila yao. Tukienda Nord Kivu, wandugu yetu Wandande na wakadhalika wako huko. Tukienda Sud Kivu, tuko na ndugu zetu wa Mushi, wa ndugu zetu wa Fuleru, wa ndugu zetu wa Nyindu, wa ndugu zetu wa Bembe, wa ndugu zetu wa Zoba, wa ndugu zetu wa, tuko wengi, tunajulikana. Na tuna kabila lile ambalo lilipewa nationalité par adhésion. Kwa hiyo Bwana Gitwaza, hiyo projet yako ya kujenga, unajenga Minembwe kuwa zone kama gisi ndugu yako Nyarugabo alisema, uitupe mbali. Hiyo projet yako ya kujenga, unasema aéroport kubwa utaweka Mikenge, na ville kubwa ya Minembwe ndio itakuwa kama New York. Usahau kwa akili yako, siku moja huyo Mungu unayoomba hatakupiga. Acha kwanza niwakumbushe, Mariamu wa Abela Kabela pale Fizi haliwahi kuambia nyinyi Wanyamulenge? Ingelikuwa mnasikiaka, hamungekuwa mnajiangaji mu vitu kama hivyo. Na nyinyi ndio mlimuua, mkamchukua, mkampeleka Rwanda, mkaenda kumuua huko. Aliwaambia ya kwamba hili kabila ambalo mnachokoza hili liko na Mungu, na nyinyi wote mtamalizikia huko. Hiyo ni unabii wa Mariamu wa Kabela. Na kama wewe utakuja kupinga huu unabii huyu wa Mariamu, na ni ndugu yenu Mnyarwanda ambao alikuwa anakaa Fizi, aliwaambia na kuwaonya. Na mimi nakuja kurudilia kwamba Fizi, Uvira, Nani Luvungi, tuseme Ancien Kivu, hakuna mahali mgeni atachukua hata nusu ya ardhi iwe yake. Hiyo nataka nikuambie na namalizia na nakuonyesha na nakuja kumalizia kwa ndugu zetu hao communauté hao Wanyamurenge wenye wako Marekani na wenye wako Kanada, kwa barua zao wanazidi kuzungumza. Ndugu zangu, hakuna siku vikundi vya kimaimai vinakuwa na relation na nchi ya Rwanda, na hatutaki mudiabolize kwa sababu muko na pepo ya diabolisation. Hatutaki mudiabolize communauté ya Wabembe. Communauté ya Wabembe ni communauté iko saint, ni takatifu. Hakuna nchi yenye inashakuja kusubutu kusema iingilie communauté ya Wabembe, na hakuna siku Kagame hatakuja kusapoti vikundi ambavyo vya autodefense vya Babembe. Kwa hiyo ndugu zangu, hiyo barua yenu ambayo mulipeleka kwa presida wa SADC na nchi zingine jirani, tafadhali tunawaomba, mulipata hifadhi na tukawakaribisha, tukakuwa wote pamoja, hatukuwajinga. Wacheni hiyo mambo ya mauaji, na tunalahani sana haya mauaji. Mnaua ndugu zetu, mnaua ndugu zetu Mikenge, mnaua ndugu zetu Kipupu, mnaua.